Ndugu mwandishi wa habari, ni kweli kwamba Chama cha Wafamasia Tanzania tunalitaka Baraza la Famasia Tanzania kusitisha mafunzo yanayoitwa ADO. Haya ni mafunzo ambayo watu wanafundishwa kwa siku 30 na hizi siku 30 basi mtu anakwenda kuhudumia Watanzania. Ndugu mwandishi wa habari, afya za Watanzania hazijaribiwi. Hakuna kada ya afya au tunaposema kuna mapungufu wa madaktari. Ndugu mwandishi wa habari, haujawahi kuona madaktari wakitoa mafunzo kwa muda mfupi basi watu wakaingia kwanza kutibu. Na kuna vitu ambavyo na madaktari nao pia wameanza kuvipunguza, ikiwemo ile amo. Lakini pia manesi, hatujawahi kuona mafunzo ya muda mfupi ya manesi basi wakaingia kufanya shughuli hizo. Sasa tunahitaji mafunzo haya ya ADO yasitishwe. Moja ya sababu ya kusitisha mafunzo haya ya ADO ni kwamba tayari tuna wataalamu walio wengi ambao hawana kazi katika maeneo mengi, hawafanyi shughuli hizo, ni kwa sababu haya watu wa ADO wanaendelea kutoa huduma kwa njia zisizo sahihi. Nikupe takwimu kidogo, ndugu mwandishi wa habari.
Karibu.
Ni kwamba mpaka sasa kufikia takwimu za mwaka 2019 ni kwamba watoa huduma ambao walikuwa wameshapewa mafunzo hayo ya ADO walikuwa ni watoa huduma 25,578 walikuwa wamepewa mafunzo hayo. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba wahudumu wengi hawa unakuta wanafanya kazi sehemu zingine, kule kwenye maduka yao wameweka wafanyakazi wa ndani, wameweka vijana wamemaliza darasa la 7, ndio wanauzia watu dawa kule. Na tunazo takwimu na tunao ushahidi wa kujitosheleza kuweza kuonesha haya madudu ambayo yamekuwa yakifanyika kule kwenye maduka ya dawa, ndugu mwandishi wa habari. Lakini vile vile takwimu zinaonyesha wazi, nimetoka kukueleza takwimu za wataalamu walioko nchini kwamba tunao wafamasia 2996, lakini tunao pharmaceutical technicians, yani wenye stashahada 9250, lakini pia tunao wataalamu wa stashahada zaidi ya 600. Ndugu mwandishi wa habari, jumla nikizungumzia vituo vya afya vilivyoko nchini, vituo vya afya vilivyoko nchini kwa ujumla wake binafsi na serikali, tukisema zahanati, vituo vya afya, hospitali na maduka ya dawa, tuseme vitu kama hivi. Sasa tunaweza tukasema tunavyo vituo 14,709, tukijumlisha zahanati zilizopo, vituo vya afya, hospitali, hizo ni za binafsi pamoja na vya serikali, inaweza ikafikia idadi ya 14,709 kwa mujibu wa takwimu. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, ukijumlisha wataalamu wa dawa waliopo tulionao nchini wanatosha kwa asilimia 80, kwa asilimia 80 na zaidi kutoa huduma katika vituo hivi vya serikali pamoja na binafsi. Lakini tumekuwa tukishuhudia katika vituo vya binafsi pamoja na serikali kuna uhaba wa watumishi hawa wataalamu wa dawa. Moja ni kwa sababu ya kutoajiriwa katika maeneo hayo. Kwa tunaliomba na tunaiomba serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI katika ajira zilizotangazwa, basi tunategemea kuona idadi kubwa ya wataalamu wa dawa wakiajiriwa, wakiingia katika maeneo yao ya utoaji huduma ili kuokoa afya za Watanzania wanaoendelea kupata usugu wa madawa kwa kukosa usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa kwa kukosa taarifa muhimu wanapokuwa wanatumia hizi dawa. Asante ndugu mwandishi wa habari.
Katundu, bado tuko nawe. Upere huu si mmeutengeneza nyinyi wenyewe ama nani kautengeneza huu upere ambao tunataka leo kuukuna ama kuutumbua utokomee? Siku 30 wakati jambo hili linaundwa, wataalam walifumba macho, walifumba masikio, walilala usingizi fofofo, ama waliona nini hasa zikatosha siku 30 kumwandaa mtaalamu ambaye anakuja kucheza na afya ya binadamu ambayo nyie mmeikalia darasani miaka 4 na haikutosha, mkaongeza mwaka mwingine mmoja, wapo ambao wamekaa miaka 3. Siku 30 ilikuwaje? Walilala fofofo ama nini kilitazamwa kwa wakati huo?
Ndugu mwandishi wa habari, ikumbukwe kwamba hii mafunzo ya ADO yalianzishwa kwa nia njema kabisa, na upo mwongozo ambao ulikuwa unaoelekeza ni dawa zipi ambazo zinatakiwa kutolewa katika maduka hayo kwa watu hawa waliofundishwa siku 30. Ndugu mwandishi wa habari, kama nilivyotangulia kusema, hawa walifundishwa kwa ajili ya kutoa, yani ni kama huduma ya kwanza. Kwa zipo dawa ambazo zinatolewa kama huduma ya kwanza ili kusudi sasa huyu mgonjwa au huyu mteja aweze angalau kufika katika kituo cha afya au zahanati iliyoko karibu naye. Na ikumbuke kwamba maduka haya yalianzishwa ili kutoa huduma za dawa za huduma za kwanza maeneo ya pembezoni mwa miji na vijijini, sio mijini,
Okay.
pembezoni mwa miji na vijijini. Kwa hiyo yalianzishwa kwa nia njema kabisa, huku serikali ikiendelea kuandaa wataalamu wa muda mrefu, jambo ambalo serikali tunaipongeza imefanya, na wataalamu tunao sasa. Sasa imefika wakati kusitisha mafunzo haya ili wataalamu hawa ambao wameandaliwa na serikali waweze kuchukua sasa nafasi ya kuwahudumia Watanzania. Na tumeendelea kushuhudia maduka haya yamekuwa yakifunguliwa, kila mmoja anajifungulia kama anavyoona anavyotaka. Lakini sheria ya Baraza la Famasi, ndugu mwandishi wa habari, ya mwaka 2011 iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Tanzania imeweka wazi kwamba inamtaka mtu anayetaka kufungua famasi au anayetaka kufanya biashara ya dawa ni lazima awe mfamasia au aingie ubia na mfamasia. Ndio sheria ilivyosema.
Katundu, tutakuja tuzungumze taratibu hizo za ufunguaji, umiliki na uendeshaji. Kwanza tuambie, mnalitaka Baraza la Famasia hapa nyumbani Tanzania kukomesha ama kusitisha mafunzo hayo ya ADO. Mnasemaje kwa upande mwingine, wale ambao walipata haya mafunzo mnawaweka wapi sasa, ama mnashauri nini juu yao?
Ndugu mwandishi wa habari, wale ambao walikwisha kupata mafunzo na tumeshatoa mapendekezo kwa Baraza la Famasia Tanzania pamoja na wizara kwamba wale ambao wamepewa mafunzo haya wajiendeleze kufikia angalau elimu ya mwaka mmoja. Vipo vyuo vinatoa ili waweze kuwa na ile taaluma sasa, waweze kuwa na uwezo zaidi kutokana na hali ya sasa tofauti na mwanzo walipopata mafunzo. Kwa sababu ndugu mwandishi wa habari, tunasema ada ya ufamasia ni lifelong learning, yani ni mafunzo ya miaka yote. Yani wewe mpaka utakapokufa utakuwa unasoma, kwa sababu magonjwa yanabadilika kila leo, dawa zinabadilika kila leo. Sasa huwezi ukawa una dawa ambazo umesoma mwaka 2003 alafu auji update ukaendelea kutoa huduma hiyo ya dawa ya mwaka 2003 unaitoa leo mwaka 2022. Kwa lazima hawa ambao wamekwisha kupewa mafunzo nao wajiendeleze, kwa sababu hata watumishi upo muda wa kujiendeleza katika taaluma zao. Kwa kada ya ufamasia ambayo ni kada nyeti sana katika afya ya mwanadamu, ni lazima kujiendeleza na kusoma kila kukicha ili uweze kuwa mtaalamu mbobezi mzuri katika kutoa huduma za dawa kwa wananchi. Kwa hiyo hawa wajiendeleze. Kuna mafunzo ya mwaka mmoja, mafunzo ya miaka miwili. Wakitaka waendelee na mafunzo ya miaka mitatu, basi wawe na shahada ya ufamasia, waendelee kutoa huduma hizo katika maduka hayo.
Tunazungumza na Katundu, yeye ni katibu wa chama cha wafamasia nchini Tanzania. Anasema wafungashiwe virago wale ambao wamepata zile kozi za ADO za muda mfupi.
Ndio.
Katundu, tumalizane na wewe kwa kuzungumza nawe taratibu.
Na ndugu mwandishi wa habari, ninaomba niliweke hili wazi.
Karibu.
Ni sio kwamba wafungashiwe virago au wasitishiwe kutoa huduma, hapana. Ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba mafunzo yasitishwe sasa hivi, asizalishwe tena mtu wa ADO. Mafunzo yasitishwe, na sasa Baraza la Famasi lijikite katika kufanya ukaguzi, kuyatambua, kuyabaini maduka yaliyo halali na maduka yasiyo halali. Na hapa naomba nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa wafamasia wote wa halmashauri pamoja na wafamasia wa mikoa katika maeneo yao, wasaidiane na Baraza la Famasi au watekeleze majukumu yao kukagua maduka yote yaliyo katika maeneo yao, kubaini maduka ambayo sio halali basi yaweze kufungwa, lakini vile vile maduka ambayo ni halali waweze kupewa vibali ambavyo ni halali pia vya kielektroniki ambavyo baraza limeanza kuvitoa na pia na vyeti ambavyo vimeanza kutolewa, lakini wawashauri wanatakiwa kwenda kufanya mafunzo ya ziada ili kuupdate na kuendelea kutoa huduma sahihi kwa Tanzania.
Maana yake warudi darasani tena, wafungashe virago warudi darasani, si ndivyo?
Ni muhimu kusoma, ni muhimu kusoma ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu magonjwa yanabadilika kila leo, kunatokea magonjwa mapya mapya, dawa zinakuja mpya, kwa hiyo lazima usome.
Ndio. Katundu, hebu tufahamishe sasa. Mimi nina fedha zangu, nina mzigo wangu mfukoni, nina fedha za kutosha. Lakini pia na hivi na vile, nimemaliza zangu hivi na vile. Taratibu zikoje za kufungua duka la dawa, kumiliki kwa maana, na uendeshaji wa duka la dawa? Taratibu gani hasa zinapaswa kuzingatiwa?
Okay, nakushukuru mwandishi wa habari kwa swali zuri, na naomba ili lifahamike kwa Watanzania wote kwamba sheria ya famasi ya mwaka 2011 iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka na imetamka wazi kwamba ili mtu aweze kufungua famasi au kufanya biashara ya dawa za binadamu ni lazima awe mfamasia au aingie ubia na mfamasia. Kwa maana hiyo maduka yote ya dawa unayoyaona ambazo ni famasi, basi lazima zinamilikiwa na wafamasia, au kama sio wafamasia basi ni wafanyabiashara ambao wameingia ubia na wafamasia, ili mfamasia aweze kusimamia biashara ile, kwa sababu biashara ya dawa ni biashara ya mfamasia. Ndugu mwandishi wa habari, ni kama ilivyo kwa wanasheria. Hauwezi ukafungua law firm kama wewe sio mwanasheria, hata uwe na hela zako vipi. Lakini vile vile hapa na sisi kwenye dawa tunasema ili tuwalinde Watanzania hawa, hebu wataalamu sasa watoe huduma hii kwa Watanzania, tuwaokoe kutokana na usugu wa madawa wanaopata. Serikali inaingia gharama kubwa kusafirisha wagonjwa kwenda nje ya nchi. Moja ya sababu ni kutokana na wataalamu hawa kutoingia kwenye sekta hii kutekeleza wajibu wao, watu wengine wakiendelea kuumiza Watanzania, kuwatia ulemavu, kufanya hivyo watu wasiowaamini. Kwa ndugu mwandishi wa habari, kwamba ni lazima sasa huyu mtu afike baraza la famasi moja au katika kwa mfamasia ambaye yuko katika halmashauri husika anayotaka kufungua duka au mkoa husika anapotaka kufungua duka, atamuonesha eneo analotaka kufungua duka. Then baada ya hapo sasa atampa utaratibu mzima kwamba baraza la famasi litafika kukagua eneo linakidhi vigezo, maana jengo la kuhifadhi dawa za binadamu lina sifa maalum zinazohitajika kwa ajili ya kuhifadhi dawa. Dawa sio za kuhifadhi kama nyanya, kama mboga mboga, hapana. Zina sifa maalum, zinahitaji joto maalum, kwa sababu mtu unaweza ukawa umehifadhi dawa, ukiangalia wewe unaona haija expire, tarehe yake ya kufa bado, lakini ile dawa uwezo wako wa utendaji kazi umesha kwisha kutokana na namna ulivyohifadhi ile dawa. Kwa maana hiyo lazima vigezo hivi vifuatwe. Atafika, atapewa maelekezo yote, atafuata utaratibu, na mwisho wa siku atafanikiwa kufungua duka lake la dawa, lakini likiwa chini ya msimamizi wa mfamasia.
Chama cha wafamasia kinasemaje? Mwanzo umesema hapo wapo watu wa darasa la 7 tu, mtoto wa mjomba akaja kutembea nyumbani, mfanyakazi wa ndani, unaenda ukibisha hodi anakuuzia dawa. Mnasemaje wafamasia?
Tunalaani na kukemea, na tumeishaelekeza maeneo yote ambayo yamekwisha bainika na ukaguzi unaendelea na Baraza la Famasi Tanzania, basi hatua kali za kisheria zichukuliwe. Moja ni kwa ajili ya kuwalinda Watanzania, lakini vile vile ni kwa ajili ya kuwaamsha Watanzania na kuwaelewesha kwamba huduma hizo hazitakiwi kutolewa kwa namna hiyo. Lakini pia niwakumbushe Watanzania, endapo ukienda kwenye duka la dawa ukachomwa sindano, nenda moja kwa moja kituo cha polisi, toa taarifa, nimekwenda duka fulani nimechomwa sindano. Endapo ukienda duka lolote la dawa ukauziwa dawa za uzazi wa mpango, nenda katoe taarifa kwenye kituo chochote cha polisi. Ukienda kwenye duka la dawa ukanunua vipimo vya serikali vya kupimia ukimwi, kuna watu wanapima malaria kwenye maduka ya dawa haya, nenda kituo cha polisi, utakuwa umelisaidia, umewaokoa Watanzania walio wengi kutokana na kuumizwa kwenye maduka haya.
Katundu, tumalize nawe. Hili si la umuhimu sana, lakini hebu tuzungumze tu. Hivi mfamasia, ule kuandika mkorogo mkorogo, kuchanganya maandishi ndio ufamasia, ndio utaalamu ama ni nini? Isije ikawa inawapeleka wengine Kutoa vitu ambavyo havistahili. Ndio maana kila mtu akiandika dawa shiti akoroge koroge ni nini ile, tumalize nayo hiyo. Ndio.
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza niliweke wazi kwamba moja ya sifa za mfamasia, moja ya sifa za mfamasia ni uweledi katika majukumu yake yote, kuanzia kwenye uandishi mpaka pale atakapompatia dawa mgonjwa. Lakini ikumbukwe kwamba mfamasia kazi yake ni kupokea cheti cha dawa kilichoandikwa na daktari. Kwa hiyo daktari ndo anayeandika dawa, alafu kile cheti cha dawa kinakwenda kwa mfamasia kwa ajili ya kupewa zile dawa. Kwa hiyo hapa, ndugu mwandishi wa habari, nitumie fursa hii pia kuwaomba madaktari ambao ni waandishi wa vyeti vya madawa waandike kwa usahihi, ili kusudi sasa yule mtu ambaye anakwenda kumpatia dawa asipate wakati mgumu wa kusoma kile kilichoandikwa kwa ajili ya kumpa taarifa sahihi mtumiaji wa dawa. Sasa kuna wafamasia na mfamasia endapo cheti kinaonekana hakionekani vizuri, ni wajibu wetu kukirudisha kwa daktari kwa njia nzuri na kumwelewesha daktari, na naamini madaktari wengi basi atakiandika kwa usahihi basi kwa ajili ya kupata huduma za dawa. Kwa hiyo kile cheti ambacho hakionekani, na tunazidi kuelekeza wafamasia walioko katika maeneo mbalimbali wahakikishe kwamba vyeti vinaandikwa kwa usahihi, na miongozo ipo ya uandishi wa vyeti vya dawa kwa wagonjwa. Asante ndugu.